Na wamekataa kabisa, hakuna anayesogea, wamegoma wote kwa pamoja.
Walikuwa fisi kama wangapi ukijumlisha makundi yote?
Ni 100.
Okay.
Fisi ni 100, wanaswagwa kwa pamoja, wote wako pamoja. Sasa nikiangalia kule mbele sioni kitu, sioni kama kuna tatizo, yani kwa nini wamegoma? Hakuna sababu. Nikasogea pale mbele nikawaangalia wale fisi, kuangalia kwa vipimo vyangu nikagundua kuna tatizo kubwa ambalo mimi sijaliona. Kwa sababu mimi inaonekana nilikuwa naona kulingana na taarifa ya mchana ya ukaguzi wa mwisho. Kiangalia hivi mbele sioni chochote. Nikasogea zaidi, nikawacha wale fisi, nikatangulia mimi mbele nione kuna nini. Kufika mbele zaidi hivi nikaona kuna tatizo. Nikaona kuna nyumba fulani hivi kuna shida. Kuna shida ya inayosababisha tusipite. Kuna nyumba fulani hivi. Sasa kuna mambo mawili, ama tupambane ama nipambane na ile hali tupite, au tutafute njia nyingine ya dharura. Lakini ukitafuta njia nyingine unaweza kukutana na hatari kubwa zaidi, kwa sababu sijaikagua. Bora hiyo ambayo nimeipitia, nimeikagua, najua ilivyo, na ndio nimeidhinisha kwamba tupite hapa. Kwa hiyo njia hii ya kwanza ni bora zaidi ya kupambana ili kwenda.
Hapo kwenye njia ya kupita kwamba mmefika sehemu kuna nyumba ina tatizo, nyinyi mlikuwa mnapita juu au mnapita chini? Na ilikuwa lazima mpite kwenye nyumba ya mtu?
Hatupiti kwenye nyumba ya mtu, manake kuna barabara pale na nyumba iko hapo karibu. Wale jamaa hawaendi. Na wanatembea ni chini, unatembea kabisa kama tunavyotembea kawaida. Hawaendi wale fisi, hawataki kwenda. Kaona hapa pana tatizo. Kuna kijana ndani anafanya maombi, anaomba kabisa. Anaomba kwa jina la Yesu. Sasa pale kasema huyu. Nikamwambia wale vijana, bwana hapa kuna jamaa mmoja ana dua zake za kinasara. Yaani ana maombi, anapiga maombi. Akasema kumbe ni hiyo tu. Yaani wenyewe wakaichukua ni rahisi. Wakasema hiyo tu. Mpige jini anyamaze tuondoke. Yaani unampiga jini ananyamaza, tunaondoka. Tunaendelea na safari. Sasa nilichofanya nikaambiaje, msifikiri hii kazi ni rahisi. Mimi nina uzoefu na hizi kazi.
Nazijua
vizuri. Sasa kama nina uzoefu, huyu jamaa hawezi kuwa mtu mdogo. Manake angekuwa mdogo tusingemsikia kabisa, wala tusingejua kuna kitu hapa. Kama nimeikagua iko salama, alafu yeye anakuja anaibuka, tunashindwa kupita. Huyu sio mtu mdogo, sio wa kupiga jini mara moja na kutoweka. Ni kwenda naye kwa timing. Nikaambia tukizembea hapa, hawa fisi wanafia hapa hapa wote. Hatupati hata mmoja. Hatupati hata mmoja. Hilo jambo lilikuwa lina ukweli, japokuwa upande mwingine pia nilikuwa napiga mkwala ili mwenye mali ajue kazi ni ngumu kiasi gani.
Kama ni fedha basi ajue namna ya kuongeza huko.
Ajue. Kwa hiyo ajue kazi ni ngumu kiasi gani. Basi
angalia.
Akasema haya basi fanya unayofanya maalim. Nikaenda nikaisogelea hiyo nyumba kwanza, nikaenda pale dirishani kwenye kile chumba nasikiliza anachoomba. Nikawa nasikiliza kwa uzoefu wangu, nikaona huyu sio wa kumaliza saizi. Huyu sio wa kumaliza saizi. Huyu anaendelea. Sisi hatuna vita naye. Ila sasa yeye kwa kupiga vile, sisi tayari tumeshambuliwa. Manake kulikuwa nahisi kulikuwa na maombi fulani anaomba ambayo ni pengine amefunuliwa na Roho kwamba kuna vitu vinapita hapo njiani. Kwa sababu kama ingekuwa ni na maombi tu ya kawaida ambayo ni ya kwake ya siku zote, sisi njiani na hatuna vita naye, tulitakiwa tupite. Yaani kulikuwa hakuna sababu ya sisi kuzuiwa wakati sisi hatujaja kumshambulia yeye. Hatuna vita na yeye. Kulikuwa hakuna sababu kabisa. Lakini kwa nini tumezuiwa kupita hapo barabarani tu? Manake kuna maombi maalum alikuwa anayaomba huyu mtu, ambayo pengine amefunuliwa kabisa na Roho ya kutuzuia. Sasa nikaenda nikaokota mawe matatu. Mawe yanayoweza kujaajaa hapa kidogo.
Kawaida tu.
Ya kawaida tu ambalo unaweza kulikajaa hapa kidogo, ambalo unaweza ukalirusha vizuri. Sio dogo sana, sio kubwa sana kiasi cha kushindwa kulirusha. Yaani jiwe ambalo unaweza ukalirusha hivi hata mbali. Basi kokota mawe matatu. Nikasimama mita kadhaa kutoka kwenye ile nyumba. Nikaipa nafasi. Alafu nikapiga jiwe juu ya bati. Piga kwa nguvu juu ya bati, jiwe la kwanza likashuka. Akaendeleza maombi, maombi yakazidi sasa. Kakemea, kapiga maombi, kaomba kwa nguvu, kachemka, kachemka. Amechemka sana na maombi. Baada ya kupiga maombi muda mrefu sasa, mimi nikamsikiliza, amepiga maombi yale, mimi namsikiliza, nikaenda mpaka pale dirishani namsikiliza, hata kaomba kaomba, nilipoona sasa kama anapunguza, nikarudi tena nikajipa nafasi tena, nikalipiga la pili. Nikasogea pale, akaendelea kuomba, akaongeza moto zaidi, kapiga maombi. Nilipoona kama anataka kupoza hivi, nikarudi tena nyuma, nikapiga jingine la tatu, akachochea zaidi. Afu baada ya dakika 5 hivi akamaliza, yani kama anamalizia akawa nashukuru, anamalizia ili alale. Akamaliza akalala. Mimi nikaja nikacheki, nikaangalia kwamba kuko shwari, tukaanza kupita. Kaambia tuendelee na safari. Tukapita. Sasa vijana wale waliokuwa na swaga wale hawakuelewa nini kimetokea, lakini mimi nilikuwa naelewa. Kaenda tukawasindikiza mpaka nje ya mji, nikawaambia basi tumemaliza hapa, mimi narudi nyumbani. Nikawa nimemaliza ile kazi. Lakini sasa kuna kitu hapa cha kuweka sawa kidogo. Cha kuweka sawa ni hiki kwamba kilichofanya cha kwanza kilichofanya tuzuiliwe, yule aliibuka kwenye maombi maalum, kwa sababu sisi hatuna mashambulizi naye. Mchawi kama hana mashambulizi na wewe, hana vita na wewe, na wewe huna vita naye, manake hakuna vita hapo tena. Anaweza akapita hapo barabarani, hamna shida. Sasa kwa nini tulizuiliwa? Alikuwa na maombi maalum. Lakini kwa nini nilitupa yale mawe? Yale mawe ni mawe ya kawaida, hayana chochote kile, ni ya kawaida. Iko hivi, maombi yale nimeshagundua ni maalum, na tukimwacha akimaliza maombi, akiyamaliza, hata akienda kulala pale kulikuwa hamna njia tena. Cha kufanya tulikuwa ninachokifanya nilikuwa ninahamisha maombi yatoke kwenye kile alichokuwa anakiombea, aombee kitu kingine. Manake nimehamisha vita. Jiwe lililopigwa juu ya bati ni la kawaida. Sasa akili yake, kwa akili ya kawaida tu ya kibinadamu, ukisikia unaomba alafu bati lile linapigwa jiwe, alafu la pili, baadaye tena la tatu, kwa kuachana achana hivi, unahisi kabisa hapa pengine ni wachawi wananishambulia. Sasa wewe unakemea kilichopanda juu ya bati. Mtu anakemea katika jina la Yesu, kilichokanyaga bati, kilichotua kwenye bati, na vunja na haribu. Sasa mtu anayuko kwenye maombi ana. Sasa kumbuka, kilichotua juu ya bati sio mchawi, sio jini, sio uchawi, sio chochote, ni jiwe.
Ni technique tu.
Yani kwamba unahamisha vita, anapiga risasi zake porini ambapo hakuna adui, hakuna mnyama yoyote, hakuna anachopiga. Kwa sababu jiwe alipigwi kwa maombi, ni jiwe la kawaida, na aliyelipiga amelipiga kawaida kama mtu wa kawaida, hajalipiga kichawi. Kwa hiyo vita ikishahamia kwenye jiwe, yale maombi yake ya msingi yanakuwa hayana maana tena, yanakuwa hayafanyi kazi kwa sababu hayajaendelea. Lengo ni kumhamisha asiombee kile anachoombea, aombee kitu kingine ambacho hakipo. Ndio ilikuwa lengo la msingi. Na hii ndio makosa mengi ambayo watu wengi huwa wanayafanya. Unakuta mtu anaomba, yuko chumbani, anaomba, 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 labda anamuombea mtu fulani. Alafu ghafla, inawezekana alikuwa anaomba maombi yake tu, ghafla akakuta Anajisikia amuombee rafiki yake fulani asimame vizuri, pengine analegalega katika mambo yake, labda akae vizuri, anamuombea. Amejikuta tu ameomba huko. Lakini sasa wakati akiwa anaomba, pengine mtoto akaingia ndani, mama, mama, fulani amening'ata, angalia. Ukiangalia kweli damu inatoka, aya! Unaacha kwanza maombi, unashughulika ya mtoto. Ukishamaliza kushughulika ya mtoto, unarudi tena kumalizia maombi yako. Unakuta umesahau ulichokuwa unaomba kabla hujakatizwa. Yaani kabla mtoto hajakukatiza ulikuwa unaombea nini? Sasa unaingia sasa kwenye unaombea kitu kingine. Kumbe ulitakiwa ukumbuke kabla ya mtoto kunijia, nilikuwa namuombea rafiki yangu fulani. Basi niendelee nimalizie. Shetani ukiona amekatiza maombi, ameyakatisha, hayo ndiyo ya muhimu kuliko mengine yote uliyoomba siku hiyo. Kuliko yote ulioanza nayo, hayo ndiyo msingi, yani ndiyo yalitakiwa sasa. Kwa hiyo ulitakiwa ukumbuke ulikuwa unaombea nini ili umalizie. Ukimalizia utakuwa umemalizia kitu cha msingi. Sasa huyu mtu alikuwa anaomba maombi maalum ya kuzuia wachawi wasipite. Lakini ghafla aliposikia jiwe akapambana na jiwe lililoko juu ya bati, kwamba kilichotua juu ya bati, kilichokanyaga juu ya bati, ewe mchawi uliokanyaga juu ya bati. Sasa hayupo huyo aliyokanyaga juu ya bati, ni jiwe. Manake maombi yamehama. Amemaliza maombi yale akashukuru ili alale. Manake amesahau kile alichokuwa anaomba kwanza. Na ndio lengo la shetani. Kwa kawaida shetani haogopi kushambuliwa kwa sababu ni haki yake. Yaani ni haki yake, anajua kabisa hii ni fungu langu, maisha yangu mimi ni kushambuliwa. Isipokuwa anachoogopa ni kushambuliwa kwa mpango. Yaani ukipanga mashambulizi ndipo anapoogopa. Vitu kama hivyo.
Sawa, tukio limeisha hilo au bado lipo linaendelea? Hilo.
Hilo limeisha. Hilo limeisha.
Mengine?
Nilikuwa naweka tu ufafanuzi hapo ili tuwe tumekaa sawa.
Okay. Sawa. Twende lingine. Bwana yako mengi sasa.
Kumbuka.
Kuna tukio la mwanamke ambaye ulikuwa umeoa, baadaye ukaja ukamuondoa ukawa unaishi naye. Kuna hilo. Kuna lile la zindiko la taifa, umeelewa, ambako kuna wachawi kadhaa walijikusanya kwenda kufanya hilo zindiko la taifa ya Tanzania. Kuna hiyo ambako ulitekwa ukawa gaidi Sudani huko, umeelewa? Sasa tuanze hili la mwanamke.
Ila mwaka tutaongea. Ngoja niweke tukio jingine.
Sawa.
Kuna tukio moja nalikumbuka. Hili tukio lilitokea nikiwa nafanya kazi ya uganga hapo Tanga mjini. Ilitokea siku moja, kawaida yangu kupokea wateja. Akaja mama mmoja hivi, dada mmoja hivi analia. Analia. Sasa nimemuuliza nini? Hataki kusema. Nini? Hataki kusema. Akachukua karatasi akaandika maelezo. Kwanza akaandika maelezo ya kwanza. Siwezi kuongea kwa sababu nikiongea mume wangu anasikia. Yaani mume wake yeye huwa anamsikia mke wake anapoongea chochote. Anapoongea yeye huwa anamsikia. Yule mume wake hata awe wapi, lakini ni mfanyabiashara. Akiongea anamsikia. Na yule mume wake alikuwa naye ni mtu ni mganga maarufu, lakini pia ni mganga mfanyabiashara. Mara nyingi huwa anasafiri kibiashara, anasafiri kiganga, ni mkali, alafu pia ni mpinzani wangu.
Okay.
Ni mpinzani wangu. Sasa na yule mama alishaenda sehemu nyingi kuaguliwa. Akienda, lakini katika story anamsikia mme wake anasema kwamba mimi ndio mpinzani wake. Yaani yule mme wake anazungumza siku zote, yani si ni mke wake ile atamficha nini, anamwambia tu mpinzani wangu ni Mnyeshani, Sheikh Mnyeshani. Kwa hiyo mimi ndio mpinzani wake katika kazi. Na kwa maana nyingine alikuwa ananiogopa. Alikuwa ananiogopa kabisa. Sasa yule mwanamke akaona kwingine kote na feli. Ameshajaribu sana na mume wake anajua. Sasa amekuja kwangu analia. Kinachomfanya alie ni kwamba Yule binti yule anafahamika ni mchawi wa miaka mingi, kwa sababu kipindi hicho mimi ni kijana mdogo, yule tayari alikuwa ameshakuwa maarufu. Mpaka mimi naibukia naanza nachanganya, yeye tayari yuko kwenye gemu muda mrefu. Sasa huyo binti alimuoa akiwa binti mdogo, binti mdogo tu alioa. Na ilikuwaje? Alimwambia, alikuwa tangu akiwa katoto kadogo kanazaliwa, yule ni mtu mzima tayari, alikuwa ni kijana mtu mzima. Anasema huyu mchumba wangu huyu, anamletea zawadi, analeta hiki, analeta hiki, lakini anajulikana ni mchawi maarufu, mtu maarufu, mganga wa kienyeji. Analeta leta zawadi, mchumba wangu, mchumba wangu, mchumba wangu. Alipokuwa mkubwa akamwambia baba yake, bwana, mimi binti yako nataka kumuoa. Akasema lakini mdogo. Akasema sio mdogo, ni mkubwa kabisa huyu. Akasema nataka mwanangu aendelee kusoma. Akasema hakuna haja ya kusoma, anasoma ili iweje mwanamke, unasomeshaje mwanamke huyu, aolewe tu. Akasema hapana. Babake akakataa, akasema haiwezekani. Kwanza anatakiwa yeye mwenyewe ndio arizie, lakini cha pili, wewe hukutakiwa kuniambia mimi, ulitakiwa umwambie yeye kwanza, yeye ndio aje, baba, mimi nimepata mchumba. Huo ndio uungwana. Sasa mzee akasemaje, mimi namwenzaje mtoto mdogo maneno hayo? Sasa kama mtoto mdogo unatakaje kumuoa? Sasa ni mtoto mdogo kwanza kwa kumueleza hivyo, sababu anaweza akakataa. Mimi nakwambia wewe baba yake, tumia ubaba wako ili akubali. Haambia hapana. Lakini pia kwa hivyo ulivyo, mimi hata akija binti yangu akisema nimepata mchumba ambaye ni wewe, siwezi kukubali.
Baba huyo.
Siwezi kukubali. Basi wakaachana naye. Baadaye naeleza historia kidogo mpaka sababu iliyomleta hapo.
Sawa.
Sasa akaambia, akakaa baada ya muda tena akamfuata akamwambia, sasa ndugu yangu, unamtaka binti yako humtaki? Unampenda humpendi? Anampenda. Basi ruhusu aolewe na mimi. Bila hivyo utamkosa hata yeye, atakufa. Mzee akatishiwa. Kuna siku alipigwa mkwala. Akaambia, yeye akawa anakataa. Anambia tena usinifuate fuate. Usinifuate fuate kabisa. Mambo yako hayo. Anambia sasa sikiliza, nenda nyumbani utakuta binti yako kazima. Akaenda kweli akakuta amepoteza fahamu. Yaani hajitambui. Baadaye akakuja, bwana umefanyaje? Anambia yule ni rahisi tu, mimi nilikuwa nakuonyesha kwamba nina uwezo. Amezimia tu ile hajafa. Akamrudisha. Akakaa sawa. Kwa hiyo akawa anacheza hiyo michezo, mzee hataki. Siku nyingine anambia leo nenda utamkuta binti yako kuna hiki. Amepagawa, amekuwa kichaa. Na kweli alimkuta. Kwa hiyo ile michezo akaona anasema siku nikisema namuua anaondoka kweli. Kaona hapa sasa sina jinsi tena. Hapa nikuambia, nikamwambia binti yangu, kinachokupata siku zote ni hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kukubali kuolewa, bila sivyo utakufa. Huyu mzee hatumwezi. Kwa sababu wanapowatishia hivyo, wamejaribu kwa waganga wengi, imeshindikana. Imeshindikana kabisa, yani haiwezekani. Hawezekani, yani yule ni mkali ambaye alishindikana. Ikabidi wakubali aolewe hivyo hivyo. Anza baba, mimi sitaki, mimi siolewi na mganga, afu mimi binti mdogo naolewaje na yule mzee? Kaambia mwanangu, kwa usalama wako. Kwa usalama wako kweli ni mkubwa, ananizidi hata mimi babako umri, lakini usalama wako. Je, ni vizuri kuolewa naye uendelee kuishi au ufe? Kwa sababu ukiolewa naye tutaendelea kutafuta ufumbuzi, itafika mahali tutaweza, utaachika, utaondoka tu kwa huyo mwanaume. Sasa akaolewa na mume ambaye hampendi, na yule mwanaume anamsikia muda wote anavyoongea, akiongea na huyu, akiongea na huyu. Kumbuka ni binti mdogo, amekuwa ndio msichana sasa, anaita huyu mtu tayari ameshakuwa mtu mzima. Kuna vijana wanamtongoza, kuna watu wanamtania, kuna vitu vyake vya siri anataka avifanye nje ya mume wake. Mume wake akija anamueleza kila kitu, ulikutana na fulani, mkaongea hivi, mkaongea hivi, mkaongea hivi.
Huyo jamaa huyo.
Hata kama yuko safarini, yuko popote, mke wake akiongea chochote, yeye anamsikia moja kwa moja. Sasa pale akaja akaandika, kwa sababu anaona mume wake Ni kama ananiogopa, ananitajataja. Akaona kama waganga wengi tumejaribu imeshindikana, huyu Maalim Mnyeshani huyu anaweza akamdhibiti, kwa sababu kama mume wangu anamuogopa na ndiye anayemtaja, hataji mtu mwingine, huyu ndio anaweza kanisaidia. Basi akaja kanisa akanania, ndio akaja analia, akaandika kwamba siwezi kuongea kwa sababu nikiongea mume wangu anasikia kila kitu. Basi akasema naomba niongee kwa maandishi na wewe unijibu kwa maandishi. Nikaona hii ni itakuwa kero. Tuanze kuongea kwa maandishi, maandishi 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 maandishi. Kaambia basi. Nikamwandikia, andika jina la mme wako. Akaliandika. Alipoandika nikajua ni yule hasimu wangu. Yaani mpinzani wangu wa hali ya juu. Ni mpinzani wangu kweli kweli. Na lolote mara nyingi lilipokuwa likitokea kwangu baya, wa kwanza kumuhisi na muhisi yeye. Alafu ndio nafikiria watu wengine baada ya kukosekana. Yaani likipatikana lolote baya, nahisi kwanza yeye ndio mtu wa kwanza kumsuspect. Wa kwanza ni yeye, alafu ndio naenda kuhisi wengine. Alipoandika tukasema kazi kubwa. Kasema sasa huyu nipate maelezo mazuri.
Kutoka kwa huyu
Nipate maelezo mazuri. Sasa kuandika huku tutachelewa, atakuwa haelezi mengi. Nikaingia ofisini, nikaleta nani, nikaleta chombo, nikamtafuta. Nikamtafuta kichawi, yule mme wake.
ukamtafuta nani?
Nikamtafuta nikampata, alafu nikamtenganisha na mke wake. Nikaweka mke wake hapa na yeye hapa, nikawatenganisha, nikakata mawasiliano. Nikaambia sasa hivi ongea, hakusikii. Nimeshamvuruga, nimeshatenga mawasiliano. Akawa bado ana wasiwasi. Nikamwambia hakusikii, yani hakusikii kabisa. Akasema mimi, akawa na wasiwasi bado. Akaandika nitathibitishaje? Kaja na karatasi nyingi ili tuongee kwa njia hiyo. Ana rundo la karatasi, nitathibitishaje kama hasikii? Nikaambia wewe nenda, chukua, ondoka hapa, nenda kapige simu mahali. Si unajua mume wako yuko wapi? Akasema yeye yupo, najua aliko, amesafiri. Akasema si unaweza ukamtafuta kwa simu? Akasema ndio. Kampigie simu alafu uone atakavyopokea. Basi akatoka pale akaenda akaitafuta simu, ampigie tu kama kumsalimia. Akaenda akapiga simu, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa hatuna simu za mkononi. Tulikuwa hatuna simu za mkononi. Kwa hiyo akaenda mahali panapopigishwa simu, akapiga mahali huko aliko, akampata. Bahati nzuri akampata, wakaongea naye. Sasa Nikamwambia wewe mpigie alafu ongea.
Ulikuwa na sababu yako hapo.
Akampigia. Basi akiongea anamwambia unasemaje? Sikusikii. Mwanamke anasikia, mwanaume asikii. Sikusikii bana, sikusikii. Ambia kwa nini unisikii? Hebu mpe mtu mwingine hapo karibu. Sasa mimi sikusikii, mwingine atakusikiaje? Mpe tu simu mtu mwingine. Mpe simu mtu mwingine niongee naye.
Niongee naye.
Basi yeye akampa simu mtu mwingine kweli. Kampa simu. Kumpa simu, wanaongea wanasikilizana vizuri. Bwana, mimi nilikuwa namsalimia mume wangu, kuna ndoto ndoto mbaya tu nimeziota. Ya hizi ndoto zinanitisha tisha, lakini nilikuwa nataka nimpe taarifa tu kwamba kuna ndoto mbaya nimezisikia. Hebu mpe simu tena. Akipewa simu yeye asikii. Akathibitisha kwamba mpaka kwenye simu anisikii, lakini mtu mwingine anasikia. Akarudi akasema nimeamini kweli, umekata hiyo sauti, mimi hawezi kunisikia.
Wewe pale ulikataje? Ulivunjaje yale mawasiliano kati ya huyu na huyu?
Kwanza najua ameyatengenezaje.
Ulijuaje?
Si nimejua, si ametoa maelezo kwamba anasikiwa. Mi najua kwamba ili usimsikie mtu unafanyaje, kili umsikie mtu, kwa sababu kuna namna kichawi mtu anaweza akakusikiliza muda wowote, labda amue kuzima ile tune. Akituni kuzima sawa, unaacha kusikia. Kwa hiyo mimi najua ile michezo yote naijua, nilishajifunza, naifahamu vizuri.
Ulivyoingia pale ndani ambako ulisema ulimvuta huyu ukamvuta na yeye. Yalikuwa tu ni majina umeyavuta hivi, Au zilikuwa na picha labda sasa huyu amekuja hapa, huyu amekuja hapa, au ilikuwa ni vitu vya kufikirika lakini kwa macho fulani huvioni, lakini unajua hapa kinafanyika hiki,
Ni picha kabisa inakuja, kuna kifaa nakileta kama kioo, namuita huyu na huyu na waweka wote hawa. Na wanaonekana kabisa.
unaonekana kwa hicho kioo?
Hata kama ningemuonyesha hivi angeona picha yake na ya mme wake. Lakini kwanza niliita mme wake akaja hapa, nikamuonyesha ndio huyu, akasema ndio mwenyewe. Akakubali, nikamwambia ndio huyu Nikamuita yeye akaja hapa, nikimuona sura yake ndio yeye huyu hapa. Kwa hiyo najua tu mchezo gani uli. Sasa kile kioo ukishawavuta wote, unaona mpaka alichokifanya. Alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini mpaka akaanza kumsikia. Akaanza kumsikia. Basi kwa hiyo ninachokifanya ni kutenganisha. Unatenganisha kichawi kwa sababu kumsikia anachukua uchafu wa sikio la huyu mwanamke. Anachukua uchafu wa sikio na mate yale ya kutoka yale ya asubuhi. Sababu ni mke wake, ni rahisi kuyapata. Ni rahisi kuyapata. Kwa hiyo niliona mpaka anavyochukua, anavichanganya, akaenda mahali, akawa anaenda mahali polini, anasimama juu ya mwamba au kichuguu, anaita kwa nguvu fulani fulani fulani, kuna dua anazisoma, anaita hilo jina, anaita hilo jina. Kuna maneno ukiyasema ni ya kichawi kwenye kichuguu au kwenye nani, ukaita jina la mtu yale, kile kisomo chenyewe kuna majini wanakisikia, lakini kuita, unapoita unaita jina ambalo wao kule hawana, we fulani fulani, alafu unasoma kile kisomo, majini anasema anayeitwa hapa ni nani? Sasa mtu huyu anaendelea sana, anaendelea kusoma hiki kisomo huku anaita lile jina kwa nguvu, kwa sauti yake ya mwisho, sauti yake ya mwisho kabisa, anaita kwa sauti ya mwisho. Anakwenda mpaka anafanya vile mpaka ile sauti yake ikate. Manake kama kuna watu wengine sauti yao zinachelewa kukata au wanapata tabu zaidi. Yaani inakata kwa anaita mpaka sauti inakata kabisa. Sasa ikiwa inakata, majini yanafanya kama yanamhurumia, anasema huyu mbona ameita muda mrefu, lakini huyu anayeitwa mbona haitiki? Wanaulizana, kuna mmoja kati yenu ndio anayeitwa hapo? Wanakubaliana hapana. Sasa huyu anamuita nani? Wanachunguza anaitwa nani? Mke wake anaitwa. Anayemwita anamuita mkewe hapa. Aha, kama sasa mbona haitiki? Basi tumsaidie kuitika. Jini moja linatumwa samani, linaenda hapo lijifanya ndio limeitika. Kulingana na vile visomo na jina anavyoita, anakuja jini kabisa hivi kwa sura ya yule mke wake. Anakuja na sura ile yule, lakini unasemaje? Anasema nimekuita muda mrefu sana. Nimekuita muda mrefu sana. Ninachokihitaji mke wangu, popote utakapoongea na mtu yoyote, uniite mimi na mimi nisikilize. Uniite nami niwe nasikiliza. Utakapoongea na mtu yoyote, uniite na mimi nisikilize. Kwa hiyo unakuwa umekubaliana. Anaambia nikubalie kuwa utakapotaka kuongea na mtu utaniita. Yule jini anaweza kumwambia nipe zawadi. Nipe zawadi ili nani? Anamuuliza zawadi gani nikupatie? Yeye atataja zawadi yoyote ile. Zawadi yoyote. Anaweza akasema niletee kuku, anaweza akasema niletee cheni ya dhahabu, anaweza akasema chochote kile kinachomjia anaweza kukitamka. Alafu anamwambia basi sina hicho kitu ulichosema sasa. Sina hicho kitu ulichosema sasa, lakini nitakuletea. Naomba kesho tukutane hapa nikuletee. Anaondoka huyu mtu. Anakitafuta hicho kitu alichoagizwa. Kesho muda hiyo anakuja, wanakutana, anamkabidhi zawadi yake. Zawadi aliyomwagiza anamkabidhi. Wanakuwa wamekubaliana, wanaweka patano kabisa kwamba utanialika kwenye kikao chochote utakachoongea na mtu yoyote na mimi nisikilize. Sasa nipoita pale, manake nimemwona huyu mama hapa na yeye mwenyewe hapa.
Nachokifanya ni kumwita jini ambaye ndio anapeleka hiyo sauti kule, sababu huyu mama anaongea na mtu, ile sauti inasafirishwa, yale maneno yanasafirishwa kule, anayasikia fulani hivi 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 wanavyoongea, anasafirisha yale maneno na yule mtu kule aliko anayasikia. Sasa pale ni kumwita yule jini, kishamwita navunja ule mkataba, namwambia kuanzia leo huyu mama umemdhulumu, umemdhulumu kwa muda mrefu. Kuanzia leo sasa hautaruhusiwa kupeleka maneno yake mpaka kwa ridhaa yake. Yaani huyu ndio arizie, wewe umerizia na mtu mmoja, yeye huyu hakurizia. Kwa hiyo tunayavunja hayo maneno, tunayakatiza hapo. Manake nikilikatiza lisipeleke maneno, huyu mama akiongea hayawezi kusikika kule. Kwa hiyo nikavunja mkataba.
Mama kurudi sasa anakuambia ni kweli nimempigia simu kweli, sasa nimeamini.
Hasikii. Manake mama anaongea hasikii mpaka ifike mahali sasa aseme sasa, amwite yule jini kwamba peleka hizi habari, ndio anaweza kusikia, lakini muda huo hawezi kusikia. Amepiga simu hasikii. Karudi pale tukakaa, kaambia, akasema nimeamini, ni kweli sasa naweza kuongea. Kaambia okay, sawa, tuongee sasa. Tukaongea, akaanza mimi nitaka atiririke, kwa sababu yule kwanza ni adui yangu mkubwa. Kwa hiyo kumuondoa yeye kwangu ni kitu rahisi sana na ni kitu nakifurahia sana kuliko vitu vingine ambavyo angenieleza. Nikamwambia sasa, ehe, hebu sema. Akasema mimi nikifanya hivi, nikiongea na huyu hata mambo yangu nikieleza nani na kuwa kuna shida, kunakuwa na shida kwa sababu kuna mambo mengine ni asiri. Mimi kama mwanamke nakutana na mama wenzangu, nakutana na huyu, nakutana na hiki, Kwa hiyo ikawa imekuwa ni shida, siwezi kuwa huru kujieleza. Unajua binadamu wakati mwingine anahitaji kuwa huru kujieleza, kuongea na mtu yoyote anayemhitaji yeye. Sasa kwake ni shida. Akajieleza, nikaanza kumuuliza maswali fulani fulani ili nipate vitu fulani kutoka kwa mmewe. Alafu baadaye nikamwambiaje, unatakaje?
Ukamuuliza,
Unatakaje? Sasa mimi ninachotaka, mimi nataka niachane naye. Kwa sababu kwanza amenioa kwa lazima, kwa sababu ya kumuogopa ataniua. Na ndio maana nimekubali kuolewa na yeye. Sasa naomba mimi niachane naye. Nikamwambia uachane naye vipi? Nikamwambia sasa sikiliza. Mimi naweza kukuachanisha naye, lakini atakusumbua tena siku nyingine. Yaani utakaa kwa muda, utalazimika kuja kwangu mara kwa mara. Kwa hiyo fikiria vizuri unatakaje. Kwa hiyo mimi nataka ingie tu kwenye mtego aseme. Akasema bwana, kama inawezekana tu aondoke, kuliko aniue mimi, bora afe yeye. Nikamwambia hiyo inawezekana.
alikwambia hivyo?
Nikamwambia hiyo inawezekana. Sasa nikamwagiza alete kiwango fulani cha fedha, sikumbuki ni shilingi ngapi, lakini nilimwagiza alete fedha. Nikamwagiza na vitu vya kuleta, lakini akaomba alete fedha. Fedha anayo kwa sababu yule mzee alikuwa na uwezo na nyumba yake anajua kuihudumia vizuri, isipokuwa tu ule uhuru wa mke wake kuto kuongea na mtu yoyote. Na pia umri wa yule mzee ni mkubwa, huyu bado binti mdogo. Yani haenjoy chochote, ni kwamba anaona ni kama amepotezwa. Alafu kumbuka ameolewa bila ridhaa, bora ingekuwa ridhaa. Sasa akasema bora aondoke. Nikamwambia lete hiki na hiki, anasema mimi nitakuletea fedha, fanya kila kitu.
Atakuletea fedha. Kwa kama kuna mahitaji mengine wewe ndio utajua, utatoa kwa ile fedha alafu yapatikane mahitaji mengine.
Mimi nilimwagiza yeye akaleta fedha, akasema mimi niambie tu hiki shingapi, hiki shingapi. Nikampigia hesabu, nikamwambia lete kiasi fulani.